Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja kufanya mwendelezo wa pale tulipoishia ya kwenye teknoloji imeleta mambo gani. Haya, tunajua kwamba imeleta mambo mengi mazuri, lakini sisi tunataka tuongelee negative ambazo zimejitokeza sana kwenye maisha, ambacho tukiangalia, cha kwanza tuliongelea heartless, ya? Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo kuna heartless, kingine Rebecca, powerless, kingine tuvitaje tu alafu tuendelee sasa kimoja baada ya kingine.
Powerless. Ehe. Kuna powerless, afu kuna cashless, kuna jobless, kuna godless.
Kuna cashless, jobless, godless na mengine mengi ya less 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 less, ya hata freedomless, whatever less.
Na so many. Yes. Mm. Mm-hmm.
Watu hawana freedom sasa hivi, okay?
Mm-hmm. No.
Au hata hauwezi ukasema una privacy, hata privacy na yenyewe haipo kwa sababu ya technology.
Yeah. Mm.
Anyway, basi turudi tuongelee kwenye powerless. Kwa nini imeondoa nguvu kwetu sasa, especially sasa hivi katika kipindi hiki, Rebecca?
Kwa sababu mara nyingine choice zimeondolewa kwetu, we can't decide by ourselves. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano mzuri. Unataka kitu kama zamani, unaenda supermarket mwenyewe, unajua nitamuuliza mtu kitu. Sasa hivi wameweka watu wachache wa kuwauliza. Ukitoka hapo unaenda kwenye mashine likibipu, labda umeona kule bei fulani, huku unafika umeiweka imetokezea bei nyingine, ndo uko peke yako uanze kutafuta mtu apati.
Exactly. Uanze kumtafuta msaidizi, yuko bize na wengine, umeona eh?
Yeah. Mm?
Alafu hapo sasa una haraka, labda ndo umepaki sehemu ambayo unajua sasa hivi mtu anaweza akapita kuniwekea.
Mm. Sio
Kwa hiyo imeleta, pamoja na kwamba imefikiri ime simplify, lakini nafikiri mimi kwenye vitu vingi imeleta matatizo.
stress.
Kwa mfano mimi nasema tu hivi, recently tulikuwa tunataka kubadilisha ticket. Hiyo ticket huwezi amini tu, kwa vile tulinunua online, Kuja kuibadilisha tukasema ah, basi ngoja tuingie kwenye airline yenyewe. Kwenda kwenye airline yenyewe wanakwambia no, kwa sababu mlinunua online, rudini online. Sasa tunarudi online, tunaongea na nani atuelewe, atusaidie? Mbona tumeshaweka hiki akikubali? O, tumemzungushana naye, tumempigia, tumemsumbua tena. Baadaye akasema ngoja niwape namba. Namba aliyotupa uongo ya uongo. Unapiga anafanya tililili, ina maana hakuna. Kumbe ilikuwa katika time zile ya huwezi hata kusema utafanya anything, inabidi usubiri masaa ya kazi ndio uanze kurudi tena mle mle kwenye online yako ndio uweze at least kuchat. Bado tumekuja kuchat na mtu na bado anakwambia still you can't, kwa sababu ya technology.
Mm. Kwani ni mtu mashine unachati naye?
Nafikiri ndio AI machine huyo.
Ni mashine au chati na mtu, kwa sababu mara nyingine ukiendelea kuchati naye anakuambia ngoja nikutransfer kwa human being.
Yeah, nafikiri baadaye tuliongea na huyo alikuwa ni human being kwa sababu alitoa na jina lake, lakini baadaye akatuambia na yeye still hawezi. Umeona?
Ah, mm,
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo imeharibu. Haya, kwa sasa hivi tunaongelea cashless. Watu bado wana hela, lakini ukiangalia sasa hivi si mtu anakwambia tu oh, unataka hiki, tuma hela kwenye simu.
mm. Yaani mimi ndio sijui niseme nini, mimi ndio mwenyewe ambaye sijui ni lini nimeshika cash hivi mpaka naenda hata kuosha gari.
Umeona mwalimu? Mimi ninavyopenda hela lazima nizionage hela. Kwa hiyo lazima niwe na cash.
Unapenda cash? Mi mpaka naendaga nafika kwenye kuosha gari.
Yaani,
Eh, wameshaosha. Nyie naweza nikalipa na banki. Eh, siku hizi wanalipa na banki nao. Ya transfer hivi na hivi, una transfer pale, anaangalia yuko kwa sababu hawana hata vile vidude vya kunani.
lakini ya, unajua kwa nini Rebecca? Ni kweli kinachokuja kutakiwa hata pesa inakuja kuwa cashless completely.
Mm, completely.
Itafika sehemu hakuna kutumia hii pesa ambayo ni nini, wameshaanza kutangaza.
Mm.
Kwa hiyo unaona kama jana nimeposti kitu ambacho tunaambiwa kwamba hata passport zinakuwa passportless. Sasa hivi inabidi tu
Passport. Umenikumbusha ni apply passport yangu.
kwamba eh,
Umenikumbusha ni apply passport yangu. Mhm.
ehe, kwa sababu tena wamesema kitu, nitakutumia hicho kidude ukimaliza ukisikilize, kwa sababu walikuwa nasema after 15th of July ambayo ni jana, kwamba ukiacha kunani hii kama passport yako ime expire unatakiwa kuirenew. Either unaweza ukairenew, lakini lazima ndio details zinakuwa kule, wanafanya away, yani Yaani nasema wanatengeneza kazi kwa wengine, wanaondoa kazi kwa wengine. Unaona? Na hapa
Sasa hiyo ya cashless, nilitaka kutoa mfano gani mwingine huo wa cashless, kwamba hatari yake kubwa ni moja. Mi kuna siku kanisani kutoa sadaka, si tunatoa nani kwanza. Sasa hivi kanisani mtu akija anaanza kutoa cash, hata hao wanaokusanya cash wanakasirika, maana unawapa kazi za kuhesabu, kujaza nini nini nini, lakini ukipeleka huko juu kwa juu ni is better. Mwenzangu akaunti haikufunguka, inazunguruka tu zuu. Nikasema nimeshajua tutafika, tumeshazoeshwa hii, alafu kuna siku tutakuja kufika, ndio yule mjamaa mfumo wake ukishakaa vizuri, tutakuwa tunashindwa kutoa sadaka.
Akianza kuvicontrol. Yaani Rebecca,
Unaambiwa unatoa sadaka kwa nini?
mimi ambacho natamani hata ni jump kwamba kuna hiyo cashless, kuna nini less nyingine, eh?
Kuna cashless, jobless, si ndio ina replace watu.
Jobless. Okay, ndio imereplace watu especially kama mfano wa dukani tulioutoa. Lakini ngoja nikwambie, unajua kwa nini hata hii teknolojia ambayo imekuja kweli tunaiona ni nzuri na wala sisemi kama ni mbaya, lakini ubaya wake unakuja ni kwamba ndio Biblia inatuambia mwenye macho au asomaye na afahamu. Shida ni kwamba sio kwamba imekuja kurahisisha kazi tu, shida ni kwamba imekuja kucontrol people, kwa sababu whether you like it or not, ni kwamba unakuwa controlled by force. Kuna vitu ambavyo ndo kama hivyo ambavyo ulikuwa unataka wewe ulipu, labda kwamba uangalie akaunti au watu wanataka uangalie akaunti ya kanisa, huwezi jua, panaweza paka pamekuwa tapped kwamba no, tunataka tuone nani anaweka au why this has to happen. Kwa hiyo kama kila kitu kikishakuwa kwenye system, si ndio mpinga Kristo anakuja kucontrol kwa urahisi? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakuja kumrahisishia mpinga Kristo ile kitu ya kusema nini, na ndio maana nakwambiaje, hata hizi cashless ambazo tunaongea kwamba patakuwa na cashless, ina maana patakuwa hauwezi ukasema naenda sokoni.
Yani
Mimi kwa nini napenda bado kuwa na cash? Kwa sababu kuna vitu vingine napenda kwenda market nikione kitu hivi mwenyewe. Nakasirika sana kwenda mara nyingine supermarket nikute kila kitu kimefungwa, unafika nyumbani kimefunikwa na plastic, unakata kimeoza. I don't like it sometimes. Kwa hiyo kuna vitu nanunua sawa supermarket, kuna vitu napenda niende nivione na macho yangu hivi, lakini itatokea kipindi ambacho hiyo cash haita work sokoni. Umeona,
So haita work. Yani utakuwa cash machine zinaondolewa.
haipo.
Wameziona cash machine kwanza zimepungua.
Lakini siku hizi hata market kuna cash nini ile, watu wanakuwa na vikash nani vyao vimashini vya kuchukua hela.
Vile vidude vyao vya kulipia.
Yeah,
Ndio hicho nachokisema, kwa sababu zile cash watu wengi sasa hivi kuingia ile na kutoa cash sio hivyo, eh? Lakini point ni kweli ni mfumo ambao unatayarishwa kumpinga Kristo, ni mfumo wa mpinga Kristo, kwa sababu in the end, wewe niambie, hela utakuwa nayo benki inasoma 2,000 paundi unazo benki.
yeah,
Sasa ukienda sehemu fulani titi imegoma, unafanya nini? Wamesha kucontrol kwamba this cash cannot be used in
yeah. Sio sio tu hivyo Rebecca, hata mpaka sasa hivi katika benki zote pana limit ya wewe kutoa pesa kwenye cash point. Huwezi ukasema naenda cash point naenda kutoa milioni 10 kwenye cash point, haikubali. Watakwambia uingie ndani bank, na ukiingia ndani bank kwenda kutoa milioni 10, milioni 5, ndio unakuta yule banka kama ana chain yake ya majambazi anawanotify, njooni haraka, kuna mtu ana hela hii. Unatoka hapo na hapo, mara gari accident, wamekuibia. Umeona? Kwa hiyo ni kila kitu naona kama technology imekuja kuleta nini, matatizo ni makubwa zaidi kuliko hata faida tunazoziona leo, lakini kinachotakiwa kionekane ni faida, ili kwamba ikifika kile kipindi cha huyu ambaye kwa kusema ukweli tunavyoongea kimekaribia sasa hivi, kila kitu kinakuwa less less less. Juzi juzi hapa nimeona kwamba wanatangaza hata wale ambao tulikuwa na nini vyeti vya kuzaliwa sijui hivi vya karatasi tunatakiwa tu declare au tuvifanye digital. Umeona? Ukiisikia unaona ina sound vizuri, lakini hiyo yote ni kufanya kwamba kila mmoja ajulikane, kila mmoja ajulikane yuko wapi, anafanya nini. Yaani yote hiyo ni control ambayo yule atakapokuja ndio atacontrol, kwa sababu kwenye Biblia ukisoma Ufunuo ndio inakwambia patakuwa hakuna kuuza wala kununua mpaka mtu awe na hiyo namba.
Wala kununua.
Na sasa wanavyovifanya hivi vitu, Ili wanadamu wa understand na wazoee kwamba mbona ilikuja ili tukaambiwa tutawekewa chipu. Sasa hivi unaambiwa wengine kwamba wanaweza wasisafiri wakawekewa tu kichipu mkononi, unaenda unakigusisha kile. Okay?
Sio hivyo tu, yani kama hapa Uingereza sasa hivi, unajua zamani watu walikuwa wanaweza wanakuja wanafanya kazi bila paper. Sasa hivi yani katika huu mwaka, kabla huu mwaka hujaisha, it will be impossible kwa wewe kufanya kazi bila kuwa na paper, kwa sababu kila unapoenda unaambiwa kama huna indefinite visa, kama huna sio indefinite visa, kama huna British passport, usijui una indefinite visa, sijui una visa za namna gani, visa aina yoyote ile, lazima utoe share code. Lazima utoe share code. Wakipata ile share code yako, yani kama mimi ni employer nakwambia give me your share code. Ile share code yako inanipa mimi wewe kama una right to work, right to study, right to fanya nini. Wakati zamani
Unaona tu sasa hivi, unaona tu sasa hivi nani Rebecca, kila kitu kimekuwa kigumu. Zamani hata mtu aliyekuwa anakuwa hana papers kabisa alikuwa anaweza akaenda sehemu akarenti nyumba, lakini sasa hivi landlords wote si walipigwa mnani mtikiso.
Yeah, walipigwa mkwala.
Usimpangishe mtu ambaye hana nini, hana karatasi, na ikitokea limetokea la kutokea ukakutwa, you'll have to answer. Unaona?
Una nani fine.
Ndio maana wengine wanadanganya, wanasema no, labda mimi hapa mkataba alikuwa ni wa mtu mwingine, labda huyo mtu ndio alimkaribisha huyo mtu, yuko wapi huyo mtu sijui, alienda Scotland, alienda wapi? Umeona, kujaribu kukwepa. Lakini tunachojaribu kusema ni kwamba hii teknoloji imezaa mambo mengi ambayo yanatisha, na kwa sababu ipo kwenye neno la Mungu, ule mstari unaosema siku za mwisho maarifa yataongezeka, ndio maarifa tunayoona.
Yani.
Maarifa sasa hivi, mi nakwambia kwa kusema ukweli, tukirudi hata kwenye ile point ambayo tuliongea kwenye episode iliyopita kidogo tu kama kwa kugusia kwamba ni kweli sasa hivi unakuta hivi hata unavyomisi ndugu zako ambao hujawaona miaka 5, unawamisi hivyo, you feel in your heart kwamba unawamisi ambao unaongea nao, automatically unakuta kama humisi mtu, kwa sababu technology imeleta kwamba kwa sababu tunaongea, nimeongea naye jana 2 hours, nimeongea naye jana 3 hours. Kwa hiyo unakuta hata tule kumisiana ambayo ndio kumisiana inaleta upendo, inaleta nini, haipo. Na ndio maana unakuta watu sasa hivi hawajuani. Unamjua mtu kwa simu, ukija kukaa naye mbinde. Watu sasa hivi ndio unakuta technology imefanya watu mpaka wanachumbiana online, wakija kukutana sasa hivi kasheshe hapo, bomu linalipuka. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi mno.
Lakini I think the worst of it all ni kwamba watu wamekuwa godless.
That's the, yani hiyo ndio part
Mungu yani wamemuondoa. Hii teknolojia inafanya watu wamuondoe Mungu kwenye equation ya maisha yao.
wafikirie kwamba technology inaweza ikafanya kila kitu kamreplace Mungu.
Solution. Na hii ipo, na hii ni hatari hata kwa Wakristo ambao wameokoka, kwa sababu kuna vitu fulani unajua, nani itafanya, yani katuchekesha. Nilikuhadithia mtumishi mmoja kutoka Nigeria kaja akasema, ila bwana, nimekuja hapa Uingereza nimegundua kwamba nyie maombi yenu yako shallow shallow kidogo, amwombei hata umeme. Sisi tuna imani Mungu anarudisha umeme ukikati.
Lakini mimi hapo ningemwambia hamna bwana, sisi tunaombea mambo makubwa zaidi, na maana ameshawashinda hao, ndio kwa labda tuna imani kubwa zaidi. Anyway, depending on how you put it, lakini ndio hilo naambiwa kwamba shida ambayo ukiwa nayo wewe, mwingine akiwa hana hawezi kujua inamwaffect vipi.
Yeah.
Kwa hiyo yuko right. Kwa hiyo ni kweli kuna maombi ambayo yani sasa hivi naweza nikasema hivi kwenye hiyo point ya kusema hata walio wa Mungu wanakuwa tempted. Kwanza sasa hivi dhambi yenyewe inakufuata mkononi mwako,
Wewe. He.
dhambi inakufuata mkononi. Unaweza ukawa una wochi zako hata ni kiklipu cha Mungu ukashangaa mara nkwichi, kimekuja kitu kiko cha mambo mabaya, hujakiita huja nini, kimejileta. Sasa ufanye kosa ukipress ili utake kusema nione ni nini afu nikitoe. Umemwambia simu sasa niletee vya hivyo,
Alafu Joy, unajua ubaya ni nini? Ubaya ni kwamba ukiangalia kitu say ndio Instagram au YouTube au Facebook, ile inajua hichi ndicho unapenda, basi ndio zitakuwa zinakuja za aina hiyo. Ndio maana ukitaka kumjua mtu na tabia yake, angalia Instagram yake, angalia Facebook yake, akuruhusu tu uingie kidogo.
si ndio hicho?
Ukishaona vile vireel vinavyokuwa recommended, Unajua, ah, huyu anapenda mambo ya hivi. Huyu anapenda mambo ya hivi.
Umeona, mimi kwa kweli nasema kwa hapo itabidi dhambi inakufuata sasa hivi.
Lakini kweli dhambi inakufuata, hutakiwi hata
Unaweza ukawa umekaa na simu tu, eh? Kwanza kuna kipindi ilikuwaga very worse. Sasa hivi sijui kidogo hiyo imebadilika. Ulikuwa ukinunua, nilikuwa naona tena, nilikuwa nikibadilishaga simu, wakati unaweka namba mpya ile unavyoanza sasa kusema sijui una download sijui ni cloud sijui vitu gani unashangaa inakuletea kama watu wote ambao wako kwenye network yako, sio kwenye simu yako, walio karibu na wewe ambao wana network ya hivyo kwamba you can chat with a stranger. Unaona, mi kuna kipindi nimeshangaa, nashangaa tu mtu anaandika "Hi, I'm not very far from you." Mi huyu nani?
Wale wanatumaga text,
Nikasema labda namba ya kinakuja kama text kama message, yeah.
kuna wale wanatumaga text.
Sasa nikasema
No, wale wanatumia, kuna system wanatumia, ndio zile simu unasikiaga simu inapiga alafu unapokea alafu inakata. Mi mpaka mwanzoni kwaga nafikiaga ni mapepo, unaanza kukemea unashazipataga zile simu.
Sasa ngoja tena tena, umesema hivyo, niongee point uliyosema ya simu. Sasa hivi wameingiza, yani unajua ndio teknoloji inavyokuja na inawapa watu akili ya kutafuta fraud zaidi na zaidi. Sasa hivi na kila anayetusikia, AI ndio inapiga simu na inavyokupigia simu wameiseti, mtu anakuuliza, lakini anatumia kifaa cha AI. Kile kifaa anakuuliza hivi, "I want to speak," kwa mfano mimi amenipigia juzi, "I want to speak to Joyce Malima." Nikasema "Speaking." Akasema "Are you Joyce Malima?" Kwa hiyo kumbe anatafuta nijibu yes. Unajua benki, alafu akimaliza wanaichukua sauti yako.
Yeah.
Kwa hiyo akishaichukua sauti yako, kama wanataka kukufanyia sasa fraud, kwa vile benki walishaisave sauti yako, kwa hiyo akipiga vile wameshaitengeneza sauti yako, inakuwa kama benki inaongea na mimi. Kwa hiyo mimi nimeshangaa mtu ananiambia eti "Are you Joyce?" Nimejibu sikumbuki, nahisi nilisema yes, lakini nafikiri nikamwambia "Where are you calling from?" Akaniambia "I just want to know kama ulishakuwa scammed kwenye hizi vitu vya hizi, kama ulishawahi kuwa scammed." Nikamwambia "Why are you calling me? If I have that problem or any problem, I'll be the one to look for somebody to help me. Why are you calling me?" "Oh, no, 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 it's not like," lakini unamsikia anavyoongea sio mtu, yani ni mashine, kama kuna kama sauti mbili mbili. Kwa hiyo nilivyostukia nikakata, lakini baadaye siku hiyo hiyo ndo nakuta mtu ananiambia sasa hivi wanakurekodi, epuka sana majibu ya yes. Ukiulizwa jina lako ndio yes na oh no, kwa sababu wanaitengeneza, alafu ndio inakuja "Do you want to withdraw? Yes." Yaani mimi atakayejaribu kuiba hela yangu tena achanganyikiwe kabisa kwa jina la Yesu, wasiguse kwa akaunti yangu. Niliogopa kweli, baada ya kumaliza ndo nasema ah, kwani nimepata hizi habari sasa hivi?
Yaani ukiwaambia huko Bongo wale wazee wazee watakwambia au wa uchawi wa wazungu. Maki zamani nakumbuka huko Bongo, simtaji mtu, akaniambia, we mama Kena, yaani usiwe unapokeaga simu usizozijua, kuna watu wanakufanyia huko Bongo.
Na ni uchawi kweli huo. Yeah.
Lakini sasa huku AI.
Lakini ni ukweli, ni ukweli. Kwa nini? Unajua Rebeka, unajua ni kuna vitu tunadharau, lakini kuna msichana mmoja mimi nilimsikia mwenyewe tena, hiyo amenipa testimony long time kidogo, akiwa mwenyewe amemkuta. Alikuwa sijui alikuwa na mtu ambaye huyo mtu kumbe alikuwa na mke wake. Kwa hiyo mke wa mtu akajua mumewe ana cheat. Kwa hiyo nafikiri akaenda kwa hawa mabrakadabra hawa, mabarabarabara. Kwa hiyo ameenda huko kwa waganga, sijui mganga au nini, yule akamwambia mi nataka kama utaipata sauti yake. Sauti yake anaipataje? Ndio amempigia simu, halo. Kwa hiyo mganga ndo anasikia yule halo, ndio huyo halo, we ni fulani? Ya, mimi ni fulani, we nani? Unajua namba hujui eh? We nani? Kwa hiyo wewe uliyepigiwa, na sijui kwa nini mtu akikupigia simu unakuwa na kiherehere sana cha kutaka kujua kwa nini huyu nani ananipigia. Sema ukiwa na madeni ndio unaoziogopa simu usizozijua, lakini ukiwa huna madeni, mtu akikupigia, ehe, we nani? Nani amenipigia? Tena ukifanya mistake akikata, si sauti limeshachukuliwa. Anasema akakata simu, alivyokata akapiga, yeye ndo anampigia yule back. Kwa hiyo anarudia halo, we nani? Ila anavyouliza yule anamwambia ni imeshatosha.
Yule akakata simu tena. Anasema just because of that akaanza kutaka kuroga. Sasa uzuri wa huyo aliyenisimulia, anasema mama yake sijui au shangazi yake alikuwa ni mtu wa mambo ya Mungu sana, ndo amefika akamwambia, wewe nimekuota vibaya, hebu tuombe. Umeona? Ndio kuomba, lakini yaliyomkuta sijui alianza kuumwa sijui vitu gani, ndio na mapepo, unajua na yenyewe shetani naye shida yake ndio hiyo moja.
Mm.
Wewe umemtumia mganga amemroga huyu, umemtumia sijui pepo sijui jini, haya, alafu anakemewa, jini ndio linaongea. Umeona? Kwa hiyo ndio ile kujua siku ile ndio pigiwa nini, mtu anajaribu kukumbuka. Kwa hiyo kweli kwa si unaweza tukasema ni uchawi wa wazungu, lakini ndio kweli AI ni nini sasa? Maana sio mtu, Ni mashine.
Mm.
Kwa hiyo kwa kusema kweli, Mungu atusaidie. Mambo yamekuwa mengi mno.
Mm. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Mungu atusaidie na tuwe waangalifu. Juzi nilimsikia mtu anaelezea jinsi ambavyo AI inajifanya mwanadamu, eti inamwambia I'm sorry I didn't want to hurt your feeling. Nilicheka nikasema jamani, lakini all in all this message today na hata wiki iliyopita, point ni kwamba wapendwa, hivi vyote tunavyoviona ndivyo vile Bwana Yesu alisema kwamba mkiona mtini unachanua mjue, nyie mwangalie macho yenu juu, mjue karibu na kuja. Hizi zote ni dalili ambazo tuliambiwa mkiziona.
Kabisa
Zamani I don't believe watu tuliweza kuimagine, yani hata ukiangalia the last 10 years progress ya technology ni amazing, yani tunaenda too fast, too quickly, na yote hii ni kwa sababu we are going down.
sana.
Lakini kwa wale ambao hawamjui Mungu they are going down, wanaomjua Mungu ndio maana tunaambiwa tuangalie macho yetu juu. Kwa hiyo mpendwa, kama wewe bado hujampokea Yesu, unasubiri nini?
Juu.
Wakati ndio huu, Bwana Yesu karibu anarudi. Unaweza kuwa unasema nilishasikiaga, mbona hajarudi siku zote?
Kabisa.
Sasa ndio mwisho, sasa ndio umefika mwisho, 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 mwisho. Hata
Yaani naambiwa ule mwisho sasa ndio umefika sasa hivi.
yeah, ndio umefika.
Umeona? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, mimi bado naweza nikasema Mungu anatupenda sana. Ametuachia tuone hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwa kweli kama mtu anaamua kupuuzia, kwa sababu unapewa uchaguzi, uchaguzi ni wa kwako. Kama unafikiria dhambi ndio nzuri sana au ni tamu sana kuliko kujikana sasa hivi kumsubiria huyu Mungu ambaye hatujui anakuja kesho, anakuja kesho kutwa, anakuja lini. Kwa sababu kwa sasa hivi tukiangalia miaka 5, what is miaka 5? Is nothing. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi. Na kitu kingine ambacho mimi hata wanasayansi wetu tuimalize kwa sababu imekuwa ndefu. Kitu kingine hata ambacho wanasayansi wananishangaza nao na kuona kwa nini kila mtu anapiga mahesabu 2030, 2030. Kwa hiyo ina maana mpaka 2030 mambo haya mengi yanaweza kuwa yameshaingia. Kwa hiyo ina maana in between hapa Yesu anaweza akarudi. Kwa hiyo tujitahidi tu. Tunajua kabisa Biblia inasema hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini tumeambiwa muonapo 1 2 3 4 5. Na sasa hivi tunaona kuliko tulivyokuwa tunaona 1980 80s huko. Kwa hiyo tujitahidi.
Hata 2021 tu tofauti wakati wa COVID.
Umeona? Kwa kweli.
Yeah. Basi Mungu awabariki. Tunaomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana.
Amen.